Murkomen, CS Roads.
Asante sana mheshimiwa. Familia ya mzee wetu Mzee Josiah Sang, aswa Professor Mutai, Dr. Catherine, Ernest, Lawrence, Japheth, Sophie and Abraham, and your children and the extended family members, wananchi wote, distinguished guests who are here, led by my colleague Davis Chirchir, wananchi wote wako hapa. Ningependa kuwasalimu nyote katika jina la Yesu. Hamjambo. Mimi nimekuja hapa kama rafiki ya familia ya mzee Josiah. Nimejuana na kutangamana na familia yake kwa miaka mingi. Aswa saa zingine najiuliza ni nani nilimjua kwanza, lakini I think ni Sophie nilimjua kwanza tukifanya mambo ya URP huko 2010, nikakuja kujua Abraham. Actually Mheshimiwa Tergei ndio nilijua baadaye. Then all of them have connected me to the entire family. Professor Mutai tulikuwa na yeye juzi wakati walinikaribisha nikuwe chief guest kwa graduation ya university, and thank you Vice Chancellor because we were there together. Na kwa hivyo mimi nimekuja kama rafiki ya familia. Mzee Josiah amekuwa kielelezo ya taifa kama amefanya kazi kwa idara mbalimbali. Mimi ningependa kusema kwamba nilijua kuenda kuona yeye moja kwa moja. I saw him kwa function ya Mheshimiwa Kiptergech hapa, but I also saw him when he was unwell at home in Nairobi, and probably I was among the few people who were with him the last few hours before he rested. And therefore, I want to say that as a friend of this family, there is one lesson I learned from Mzee Josiah. You see, I'm now in public life, and I'm a cabinet secretary. But sometimes you wonder, unashangaa, how he managed to take care and unite his family and become still a very strict father, despite the work we do in public service. Unajua tunaongea sana kuhusu wale wako na ofisi kubwa na kila mtu anaona tu ile inang'aa, lakini ile sacrifice za watu wako nayo. PS lazima watoto wake wakiongea, fika nyumbani saa 4 usiku, kuamka mapema kwenda kazini, kwa saa zingine ukiwa huku nje unatusiwa ya kisiasa, unafanyiwa nini, especially if you are a politician. And for him to grow a family that is tight and disciplined, he is an example for all of us who are serving in public service. In fact, you will realize in a short while, most of us who are now serving, that when all is gone, what remains with you is your family. And this family is so tight, so, so tight, so, so tight, and so friendly. I say so because they are my friends. And they are very close to one another. And this is an example, and Mheshimiwa Koech alisema earlier, John Koech alisema, he believes that this is one family that the next generation and the next generation, they will continue working together. Professor, you now have the mantle from your father and the respect of your family members. You lead your family and continue the example that your father started. The Bible says that Paul wrote to Timothy and told him that you keep the faith that you got from your grandmother, Lois, and your mother, Eunice. So usually family lineage is extremely important in passing good values from one generation to another, and you have that mantle, and with the rest of the community and the country learn from it. Yeah, Professor, I mean, PS aliwacha legacy kwa wildlife, akawacha legacy kwa lands. We were joking hapo na Joanna Ngeno kwamba just imagine when he was a PS at that time na ni lands, yeah, na chief whip alikuwa around hapo nje, because you know what happened, so it's okay. We don't want to say further than that, but you know it is not an easy job. Wageni wakikuja, wengine wasaidie hivi, mwingine anataka shamba, mwingine ananyang'anywa shamba, you know all those challenges, and he did a very good job. So kwa hivyo nimekuja kusema pia kwamba Mheshimiwa Japheth Mutai is my friend. Na elections mbili ya Bureti yenye ilipita was very complicated for me because in 2017 my friend Mutai was running for MP and my friend Sabuleni was running for MP.
So nilikuwa naepa, nikifika hapa napiga kona, siwezi kuja constituency kusema, "Oh, patia huyo kura," mpaka nomination ishe. In fact, Sabuleni should be able to say, ambie hii watu kwamba wakati alikuwa anaambiwa na watu, "Kimbia independent, kimbia independent," nilimwambia, "Hapana, wachana nayo. You are both my friends, Mungu atakusaidia huko mbele." Yule juzi pia wakati Sabuleni alichukua mantle, Kiptergech akamheshimu na akamsupport namna hiyo. So this is one constituency I'm very happy with because my friends have served and they are serving. Na mi napenda hii decorum iko hapa sana. You know, a very nice relationship, good relationship, and this is how leadership should be going forward. Kwa ile kazi inaendelea kwa hii constituency, tuko na kazi za barabara ambayo mheshimiwa aliwacha na Mheshimiwa Sabuleni anafuata, na yeye pia ni kamati, ako kwa kamati ya barabara katika bunge, ananisaidia kwa bunge kwa mambo ya pesa ya barabara, na tumeweza kurudisha kandarasi ya yule contractor wa Cheborgei, Kibwas Tuiyo, amerudi, ako site, anaendelea. Alikuwa mtu koikoi namna hii, lakini tulimpiga panel beating, amerudi. I know mnataka barabara ya Panda Pili. Eh? Panda Pilis. Ya Pilis mpaka hapo Sachangwan mpaka Mabasi. Mheshimiwa tumepanga na yeye. You know, I want to tell you something, Kenyans. I wish this is a funeral. I should not be talking these things. But it is important for people of Kenya to understand the status of their country. Wakati William Ruto alichukua urais, nikiingia kama waziri yake ya barabara, kuna deni ya 165 billion ya makontrakta wa barabara haikuwa imelipwa kwa miaka 2. Saa hizi hiyo deni bado iko. Makontrakta wengi wamefilisika kwa sababu hatujaweza kulipa hawa, kwa sababu ya mpango ya hapo awali ya watu ambao hawakuweka mikakati ya kuhakikisha kwamba we live within our means. As your Minister of Roads, we have grappled with the challenge of pending bills for the last 2 years. And sometimes we have to sit down with contractors, yani literally kunegotiate, kumwambia kuja tu siku 2. Hata hii ya Cheborgei, we had to talk to him, kumwambia kuja site. Because we have a real problem, and real problem which requires money. But you know, sometimes people stand and wanasema, "Mfanye tu, fanyeni tu bure, hatutaki kuweka pesa hapo, fanyeni tu." It is easy to say so, but it's also important for the people of Kenya to understand the state of the infrastructure. Mimi nimesema inafaa kila mwaka mawaziri wote na wizara yao wapelekwe kwa national discussion, na kila mtu alete report card yake kila mwaka, amefanyia nini Kenya kwa ile report card ya wizara inasimama. And I have said without fear of contradiction, as the Minister of Roads and Transport, we have done a fantastic job for the last 2 years. And I'm ready. Mi nimeambia watu wa X, wa Y, wa Z, I am ready to account for every second that I go to my office at 6 in the morning and leave at 10 in the evening. I am ready to give an account of what this government has done for the last 2 years in my ministry. And it should be the tradition. Na ni inafaa tushukuru rais because jana alijipeleka mpaka pale huko X. Wale walikuwa wanaongea sana wakatoroka, wakasema ndio huyo amefika. Mimi Kipchumba niko tayari kufika hapo hata kesho, ndio tuweze kuambia wananchi tumefanya nini, kwa sababu tusiposema hii maneno, propaganda inashika, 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 na it's very interesting to be in this space. Ya pili, I think it's important as a country tusiongee tu maneno kwa mdomo. Tumesema sasa mambo ya harambee kwa sababu inaweza ingiza nini, inaitwa nini, corruption, tuweke kando, si namna hiyo? Nataka pia tukubaliane, kuliko tuongee kwa mdomo tu, watu wanasema, "Oh, huyu alikuwa waziri jana, amenunua kiatu, amenunua shati, amejenga nyumba." Why don't we pass a law in Kenya for lifestyle audit so that every 1 year after office we can do a lifestyle audit of every person who is holding public office? Ndio isikuwe Kipchumba peke yake anaonwa kiatu gani amevaa leo, shati gani amevaa siku gani. Ikuwe an orderly public position as a country where everybody Goes through a same simple system. Ndio sasa tuseme usivae saa yenye inapita pesa ngapi, usivae kiatu ya kiene, shati yako isikuwe mrefu kuliko kupita hapa. Then we will all of us as public servants follow that position so that as a country we move as a team. Mimi najua kwamba kuna barabara mnataka niseme, na rais aliwahi kusema barabara ya Kapkatet Poito, ya? Sasa mnapiga makofi na mkiambiwa lipeni road maintenance levy mnasema ati reject, lakini barabara mnapiga makofi. Kwa sababu nimekuja hapa na kwa maneno yenye rais alisema na kwa heshima ya mzee wetu huyu, na kwa sababu huyu mbunge wenu pia anaketi kwa kamati ya pesa, yani ya barabara, ninataka niwaambie kwamba kabla ya uchaguzi ujao nitawatengenezea hiyo barabara. Nimeambiwa ni kilomita 7, na kwa heshima yenu tutafanya kazi hiyo. Amwamech kiy, momake kiy. Agere ane many people kole Kipchumba komi yu, kotinye ne, kotinye, hapana. Kiaker chechang eng koroni. Kimoche kityo keeku sharp. Asomok biikab gaa. Ngokur chi tien kobunu ano, kakole chito, oyo, komenam tak mengen le bo nee. Oino kimwoe kityo kele reject, reject, reject. Akoi baadaye kenai kele ala, nga kele Ruto must go. Kole anyun biik, aya, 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 oh, sorry, kamakingen. We must be careful. We must follow what we need to do properly. Nimeongea mingi sana. Mimi kama rafiki ya familia, mimi nitakuja tena tukae chini vile tunakaa, tushirikiane pamoja, nijifunze mambo mengi kupitia ninyi na yale mzee alifanya. Kwa sababu ya kazi tunaenda na majority leader, I really want to say thank you very much. CS Davis Chirchir, who is a fantastic gentleman and who is serving our country with diligence, will give the message of His Excellency the President later. Asante sana na Mungu awabariki.
Asante sana waziri. Let me invite Honorable Nelson.